Hayo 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 huko. Kanuni mojawapo ni zinaa. Alale na mamake, sio alale na nani, sio afanye hivi, alale na mnyama, sio afanye kitu gani na gani. Kwa sababu ile ni sehemu ya ibada. Na ni sehemu ya ibada, wanaharibu watu, wanaharibu mioyo, wanaharibu miili ya watu ili Mungu asikae katikati yetu, asikae na mtu, asifanye makao ndani ya mtu. Sasa kanisa kutokuelewa hayo, sasa ndio kanisa nikasema tunaishi katika ukawaida ambao umepitiliza ukawaida, kwamba dhambi inaonekana kwamba ni kitu cha kawaida, kwamba nitafanya dhambi nitaenda nitatubu. Nilisema juzi hapa nikasema Mungu sio mjomba wetu, sio Labani aliyekuwa mjomba wa Yakobo. Useme kwamba nikikosana na ndugu yangu nitakimbia kwa nini? Ni nyumbani nikisijui nini nitakimbia kwa mjomba. Mjomba atakuja aje akakae aseme na mama, aseme na baba aweze kunisaidia. Sio Mungu huyu. Sio Mungu huyu. Anatembea kwa majira yake na nyakati zake, akiwa ameachilia uweza wa majira na wakati. Mimi ndio natakiwa kukaa ndani ya yale majira, kukaa ndani ya ule uweza unaotembea na wakati, ili niweze kuishinda kama ni dhambi. Ndio maana leo kanisa linasema haiwezekani kushinda dhambi. Ni kwa sababu gani? Tuko behind the date. Tuko nyuma kabisa. Ndio maana tunajaribu kwenda na kile ambacho sicho kilichoko. Sasa kanisa lazima tufike mahali, kama tunataka kwenda mbinguni, kama nataka kwenda, kama mimi sina mpango wa kwenda mbinguni, wewe kaa tusindikize, hamna shida. Ilo usituletee shida hapa. Kaa tusindikize tu. Lakini kama unataka kwenda mbinguni, ni kipindi cha mtu kufanya maamuzi, sio kipindi cha watu kufanya maamuzi. Mtu. Hakuna watu walipendana wakafa pamoja wakaenda wakazikwa pamoja. Sijui kama wapo, watakuwa waliweka historia. Sababu hamna. Hata huyo mume na mke mtapendana sana, ikitokea kufa unamwacha aende peke yake, wewe unabaki. Kwa hiyo maamuzi haya yanahitaji maamuzi hayo peke yako. Naenda sasa ndio mimi. Hakuna mtu anayekufa namwambia mke wake, jamani nakufa, suje unisindikize twende wote ili nisiende peke yangu. Hamna. Atakuwa analia, ana majonzi kwa sababu anaona sasa naacha mke wangu mzuri namwachia nani? Analia kwa kile ambacho anaona atakuja kukikosa, lakini hawezi kumwambia twende. Na hata akimwambia twende ndio atajua kwamba huyo mtu alikuwa anampenda ama ampende, maana hataenda. Kuna mmoja dada mmoja alilia kama nini, dada yake alikuwa amekufa, akalia akalia, alilia, akavuruga ibada kabisa, mchungaji hawezi kuhubiri, anajitupa mchanga kwenye mchanga huko na nini na nini. Yule mchungaji akasema, jamani, mnaombeni mumsaidie huyo dada, muandaeni aende akazikwe na dada yake. So sasa analia kiasi ambacho inaonekana kwamba alimpenda sana, kiasi ambacho amekataa kumwachilia asiende, na ameshaenda, aandaliwe akazikwe na dadake. Mbona alinyamaza? Ndio ikajulikana kwamba alikuwa mpendi kiasi hicho alichokuwa anakionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba alikuwa mpendi kabisa, alikuwa anampenda, lakini kuna mipaka bwana. Kuna mipaka. Sasa sisi kama kanisa lazima tufike mahali tuweze kuelewa. Maamuzi yanakuwa ni ya kwangu mimi, ambaye nitakapokuwa naondoka naenda, nitakuwa naenda peke yangu. Na kama naenda peke yangu, na maisha yangu hapa yananihusu peke yangu. Lazima maamuzi yangu yawe peke yangu. Na lazima niweze kujua majira, mimi ndio niyajue majira, kwamba majira yanatembeaje, na hiyo nguvu ya nyakati ikae ndani yangu. Siwezi kutembelea nguvu ya nyakati ya mtu mwingine bwana. Hicho ni kifurushi chake. Mimi nina cha kwangu. Cha kwangu lazima kikae ndani yangu. Cha kwangu lazima kifanye na mimi. Cha kwangu lazima kinisaidie mimi. Cha kwangu lazima kinibebe mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio kile ninachosema kwamba kuna namna ya maisha ukianza kuyaishi, sisemi hatuombi ama sisemi hatutaomba, unakuwa na maombi machache ya aina fulani. Kwa sababu sasa wewe yule unayekaa na yeye, sasa unamuomba unamtafutia wapi sasa na yeye yuko tayari? Mnatembea katika majira. Lakini shida tulionayo ni kwa sababu hatuko nayo. Kanisa lazima tufike mahali tuyatengeneze hayo. Haya tunajifunza kwa sababu kuna matengenezo lazima tuyafuate. Kama nilikuwa nimeachana naye mbali, lazima nikaze mwendo Ili nifikie hapo niweze kwenda na wao Bwana na yeye. Amina. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo kama kanisa kuna jinsi ya kuweza kubeba umakini katika eneo hilo. Na masuala ya nguvu ya nyakati yalitabiriwa kulingana na majira yake. Nimetoa mfano ule wa hizo nini za huko Ulaya, nini nne, lakini tunazo mifano yetu sisi ya kibiblia. Tuna majira yetu ya kibiblia. Tumeona Roho wa Mungu kule mwanzo alikaa wakati wa uumbaji, Mungu akiumba, na imethibitishwa, sorry, imetabiriwa na Isaya kuhusiana na Kristo Yesu kuja. Majira yametabiriwa na Isaya. Andika Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 3. Anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzika patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Akaendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kuhusu hapa juu. Hizi ni habari za Yohana Mbatizaji, zinatabiriwa wakati wa Isaya, kile ambacho Yohana atakuja, yani ule ujio wake wa kuja kumthibitisha Yesu katika kazi ama katika ujio wake hapa duniani, ambapo ujio huo ama uthibitisho huo kimaandiko tunapata Mathayo 3:3. Huku ni utabiri ulipita, lakini sasa tunakuja tunapata uthibitisho 3:3. Anasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa. Sasa naanza kuelezea historia ya Yohana, lakini kile ambacho Isaya alikitabiri kuhusiana na majira yake yatakuja na hiki kitafanyika, kutakuwepo na sauti inayolia nyikani kwa sababu ya watu kutengeneza. Sasa kulikuwa na nguvu ambayo ilikuwa inatenda kazi ya nyakati hizo. Hiyo nguvu ya nyakati ni nguvu ambayo ilitenda kazi kwa ajili ya kuwaingiza watu namna gani waweze kutubu na kuwaingiza kumpokea Yesu. Kwamba ilikuwa inamwandalia Yesu nafasi na inamwandalia njia ili watu waweze kuingia kuwa na uwepesi, kwa sababu mioyo ya watu ilikuwa imefungwa na kulikuwa kusingewezekana. Yesu angekuja isingewezekana. Lakini Yohana akaachiliwa ili atengeneze nafasi ambayo watu mioyo yao itakuwa tayari kwa ajili ya kumpokea, kwa sababu alisema habari zake yeye ambaye alikuwepo lakini alikuwa hajafunuliwa katika utendaji. So yeye akaja akadhihirisha katika hii Mathayo 3:3 ya kwamba kilichosemwa na Isaya, kilichotabiriwa na Isaya kuhusu ujio wa Yesu Kristo ni kweli. Kuhusu kuna sauti itasikika huko ni kweli. Sasa swali, Yohana hakuwepo wakati Isaya anatabiri. Ndio uelewe kwamba ni ile nguvu ya nyakati ilikuwa inatabiriwa, lakini imefika majira. Na ndio maana Yohana alikuwa na wanafunzi wake pia, kwa sababu kulikuwa na roho aliachiliwa, roho wa Mungu aliachiliwa wa majira hayo sasa, ili kukusanya mioyo ya watu, kuikusanya nafsi za watu, ili watu na ufahamu za watu, ili waanze kuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu. Yale yalikuwa ni majira yake. Yalikuwa ni majira yake. Ndio maana hata Mafarisayo walienda kubatizwa. Lakini sasa kwa sababu hawakuwa na toba ya kweli, ndio Yohana akawaambia, ninyi nani aliwaambia mtaepuka nini adhabu ya Mungu? Tubuni, muache dhambi. Na ukiangalia ile nguvu Yohana alikuwa akisema naye, wewe fikiria mtu asiyejulikana. Nataka uchukue hiyo picha.
Anakaa porini, anakula hizo nzige suma nini nini nini. Alafu ameweza kuwashawishi, sio kuwashawishi, kuwafanya Mafarisayo wamekuja kwake. Unaelewa kitu hapo? Sio kwamba walikuja kumfuata Yohana. Ile nguvu ya nyakati ndio ilikuwa ndani ya Yohana ikitenda kazi. Ndio maana Mafarisayo walienda, wakaenda, na yeye ndo akapata nafasi ya kuwahubiria Injili sasa, kwa sababu alikuwa yuko up to date. Majira na nguvu ya nyakati katika utendaji wa lile kusudi la wakati. Yohana yuko hapo amesimama. Sasa hawezi kupitwa. Kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kifanyike lazima kitafanyika, kwa sababu ile nguvu ndiyo inayotenda kazi, sio mtu. Ile nguvu inakaa ndani ya mtu ili iweze kutenda kazi katika majira ya wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Yohana aliweza kukusanya, au tukisoma neno waandishi na nani, Biblia inasema kwamba wakajikusanya wengi, wakaenda Uyahudi wote wakaenda. Fikiria, sio kwamba alikuwa anafundisha habari za Torati, alikuwa anasema mambo mengine kabisa. Alafu mbaya zaidi, anasema habari za mtu ambaye wao hawamjui, hawajamuona, hajafunuliwa kwao. Maanake Yesu alikuwa hajafunuliwa katika utendaji. Sasa ni kitu cha ajabu sana, ndio uweze kuelewa kwamba hiyo nguvu inatendaje kazi. Roho wa Mungu ana kazi kubwa sana katika maisha yetu, ni sisi hatujafahamu. Tukifahamu hatutakaa jinsi ambavyo tunavyokaa kanisa. Ndio kanisa liko kama lilivyo leo. Sisi watumishi tunahangaika katika utumishi, hatuwezi kumwona Mungu katika utumishi wetu. Lazima ile nguvu ya nyakati iwe kazini, iweze kutenda kazi. Nguvu ya nyakati ikitenda kazi, itaadabisha, itatiisha, kila mamlaka itakuwa chini ya nguvu ya nafasi ya nyakati. Nguvu ya nyakati inapokaa ndani ya mtu, hata shetani anatiishwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa na kuumiza kichwa kwamba ni namna gani nifanye, na mipango yako ya akili yako namna gani ya kukabiliana na shetani itaondoka. Mwenye watu wake anajua ni namna gani, kwa sababu nguvu ya nyakati iko kazini, na mimi nimeiruhusu ikae ndani yangu kwa majira yake na kusudi lake aweze kutenda. Kwa yeye atatenda kusudi lake kupitia mimi ambaye nimekuwa na tayari. Hapa ndipo naposema utumishi ni mwepesi. Wepesi wa utumishi unatokana na hii kwamba Roho Mtakatifu anakuwa na wepesi wa kutenda kazi. Pingamizi la Roho Mtakatifu kutenda kazi ama kufanya kazi ndani yetu ni sisi, wala sio shetani, ni sisi. Shetani hawezi kumzuia Roho wa Mungu. Ndio maana ukiwa nguvu ya nyakati imekaa ndani ya mtu, shetani hawezi zuia, lakini mimi ndio naweza nikazuia, na mimi ndio nayezuia nguvu ya nyakati isitende kazi. Sasa huyu ni majira gani? Majira yanatakiwa kufanyika nini? Lakini kwa nini majira yanaleta shida? Kwa sababu kanisa halijakaa mahali pake, watumishi hawajakaa mahali pake, watumishi wanapingana na Roho Mtakatifu kwa sababu ya mambo mengi ambayo tumekusanya ndani ya fahamu zetu na ndani ya nafsi zetu, ambayo ndio haya tunaosema elimu potofu na mambo yasiyoeleweka. Mtakufa na dhambi zenu mkiona hivi, na jehanamu mtaingia mkiona na macho yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nyakati lazima isimame itende kazi, na kila mmoja katika kanisa akiweza kuiruhusu nguvu ya nyakati ikatenda kazi, tunaupindua mji, tunapindua mikoa, tunapindua nchi. Kwa nini tunashindwa sasa hivi? Sikiliza nikueleze. Yule mama Kathryn Kuhlman alikuwa ni mwanamke mmoja, wanaume walikuwa wanamzingira hapo wakitetemeka kumtumikia yeye. Kwa nini? Nguvu ya nyakati ya wakati huo ilitenda kazi ndani yake. Watu wote walitishwa chini yake. Alitembea, kabati zikagongana, vikombe vikagongana, vikombe vikajua kwamba kuna nguvu ya nyakati sasa, ikitetemesha na vikao vinaanguka. Kila mmoja alitiishwa chini, kila mmoja alitiishwa. Unafikiri kanisa leo lingekaa kwa sura hiyo, shetani angeweza kusimama? Shetani angeweza kupata power? Asingepata power. Lakini yuko wapi mtu mmoja ambaye anaweza karuhusu nguvu ya nyakati kakaa ndani yake kwa ajili ya kubeba majira na wakati huu ambaye Mungu amekusudia kusimamisha kanisa lake, kurudisha kanisa lake, ili ajinyakulie kanisa lisilo na mawaa, lisilo na doa, lisilo na uchafu. Kila mmoja anakumbatia uchafu. Ndio maana tunazuia. Wakati umefika, wakati umefika ni wa mtu kufanya maamuzi, sio watu kufanya maamuzi. Mtu huyo mtu Mungu anamtaka na yuko ndani ya nyumba hii leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji tumeona mfano wake mzuri sana, asiyejulikana. Kama kuna mtu angedharauliwa, Yohana Mbatizaji angedharauliwa. Wewe unasema nini wewe? Eti kwamba wanisikilize kwa sababu sina pesa, wanisikilize kwa sababu sina kanisa. Huhitaji kanisa, unahitaji nguvu ya nyakati. Huhitaji jengo, unahitaji nguvu ya nyakati. Nguvu ya nyakati itatiisha watu sokoni, itatiisha watu barabarani, itatiisha watu kila mahali. Ukipita watajua kwamba kuna Yesu anapita mahali fulani. Yesu alipokwenda kule kwa yule Mgerasi, akiingia kwenye ile nchi, alikuwa ni kanisani pale, lakini mapepo walimuona, ilikuwa ni barabarani, wakaanguka wakasujudu mbele yake. Kwa nini? Nguvu ya nyakati ilikuwa inatenda kazi katika majira yake, na hiyo ndio inatakiwa sasa hivi. Nani anaweza kabeba nguvu ya nyakati mahali popote na mahali yupo, watu wakajue ya kwamba haya ni majira gani? Nguvu ya nyakati imebeba majira, ndio inayotambulisha majira. Kanisa limeshindwa kutambulisha ulimwengu majira kwa sababu kanisa halijui majira. Ndio maana kanisa linatembelea majira. Si mnakumbuka pia semina ya mwaka jana Bwana alituambia nini? Kwamba kanisa halijui majira yake, linatembelea majira ya ulimwengu. Na kanisa linatakiwa litambue majira yake ili lipindue ulimwengu na kufundisha ulimwengu na kuwatambulisha ulimwengu majira ya Bwana ni gani. Majira ya Bwana hayakai katika ulimwengu. Majira ya Bwana yanakaa na kanisa, maana huko ndiko nguvu ya nyakati inakokaa. Lakini sisi tumesombwa, tunakaa huko nyuma, tunakaa kwenye ulimwengu unavyokwenda. Sikiliza nikueleze, utabakia na jehanamu, utaenda ukiangalia na macho. Achana na hiyo dunia, achana na huo ulimwengu, achana na hivyo vinavyokusumbua, achana navyo, achana navyo. Bwana anasema achana navyo, achana navyo, vinakuzuilia. Maana Roho wa Mungu hawezi kaa ndani yako, hawezi. Nguvu ya nyakati haiwezi kukaa ndani yako. Nguvu ya nyakati inahitaji kukaa mahali penye space, mahali ambapo pana uwazi, mahali ambapo hakuna uchafu, mahali hakuna kunyanzi, hakuna kitu chochote, ili afanye kazi yake bila kubanwa banwa. Sio anataka kwenda kufanya hivyo alafu mwingine anainuka anasema unaenda wapi? No. No. Kanisa tunazuia. Lakini imefika wakati kanisa lazima lisimame. Nguvu ya nyakati inataka kuachiliwa, ishaachiliwa actually, ni sisi tu ndo hatujaipokea. Inatenda kazi. Yohana Mbatizaji hakuna mtu alimjua. Mbaya zaidi hakuna mtu alikuwa anajua anaishi wapi. Mbaya zaidi alikuwa hana hata nguo anazovaa watu. Wewe unatafuta nguo ndio uweze kuhubiri. Wewe unaenda kukopa pesa ndio ununue nguo ndio uende ukahubiri. Nani alikudanganya? Yohana alivaa ngozi. Yohana hakuwa na mavazi. Sijakwambia ukavae ngozi. Ninakupa mfano uweze kuelewa. Unahitaji nguvu ya nyakati, huhitaji nguo. Unahitaji nguvu ya nyakati, huhitaji mtu, unahitaji nguvu ya nyakati. Esa karabashendesa ritekesaka ramasaka ya mashanda ramasa. Hauhitaji mawazo ya mwanadamu, unahitaji nguvu ya nyakati. Mawazo ya mwanadamu yametuchelewesha. Mawazo ya mwanadamu yametuchelewesha. Yalinichelewesha miaka 20 kwenye kusudi la Mungu. Na nilipoachana na mawazo ya mwanadamu ni muda mfupi tu nimekava yote yaliyoliwa na tunutu na parare, kwa sababu sikutafuta mawazo ya mwanadamu. Ondoka kwenye mawazo ya kibinadamu, unapoteza wakati wako, unapoteza majira yako. Tafuta nguvu ya nyakati, nguvu ya nyakati ya sasa. Bwana anataka kufanya jambo jipya, anataka kufanya, anataka kutenda, lakini tunamchelewesha. Eti nani anafanya nini? Mbona haifanyiki kama kule? Sikiliza wewe, utaangamia ukiona na macho. Sikiliza nikwambie, utaangamia ukiona na macho. System ya Mungu inazunguka kimajira na nyakati, inazunguka kwa vipindi. Angalia, usio kwamba unaangalia zile ambazo zimekuwa out of date ndio unatembea nazo. Sisi tunatembea na wakati. Wakati wa Bwana anapolirudisha kanisa lake, anataka moyo wangu, anataka moyo wako, anataka utakatifu, anataka utayari, anataka moyo usiokuwa na makunyanzi wala mawaha, ili nguvu ya nyakati ikae ndani. Kama ulipitwa na mzunguko wa kwanza, hakikisha mzunguko huu wa pili haukupiti. Kama ulicheza na wokovu ukifikiri kwamba nyakati iko kwa ajili yako, muda si rafiki, si rafiki kwetu. Yesu alitenda kazi kwa kuukomboa wakati, kwa Kwa sababu alitembea na nguvu ya nyakati ya wakati huo. Alikuwa na miaka 3.5 peke yake. Alijua hana majira mengine, ni hayo tu, na hata kuwa na majira mengine isipokuwa yatumie vizuri. Wewe unatumiaje muda wako? Wewe unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Unafanya kitu gani wewe? Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Majira ya Bwana, majira ya Bwana, majira ya Bwana. Roho wa Mungu anapiga kelele, Roho wa Mungu anapiga kelele, Roho wa Mungu anapiga kelele, anapiga kelele,